Moja kati ya stori kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na record label ya Konde Gang Worldwide ambapo siku ya jana tarehe 10 ilikuwa inaadhimisha kutimiza miaka 4 toka kuanzishwa kwa record label hiyo, ambapo haikuishia hapo. Kuna taarifa ambayo walitoa rasmi ya kuachana na wasanii wao wawili ambaye ni Killy pamoja na Cheed. As you know that Killy na Cheed walikuwa ni wasanii kutoka record label ya Alikiba ya Kings Music kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kumaliza mkataba na Alikiba walienda Konde Gang Worldwide. Lakini siku ya jana baada ya record label hiyo kutimiza miaka 4, I mean anniversary, rasmi waliamua kuachana na wasanii hao wawili na kubaki na Ibra pamoja na Black Angel anayefahamika kama Angela. Imekuwa ni story ambayo watu wengi imewashtua kinoma noma kuhusiana kwamba ni wasanii ambao wakitoka kwenye record label wataweza kustick kuimba wenyewe, kufanya kazi zao binafsi. Mimi na yeye tufahamu, lakini make sure una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata updates zote ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Official Mariam Mbe na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zina make headline.